Naunga mkono jambo hili ambalo linaendelea la kujikinga na mashambulizi ya ugonjwa huu wa UVIKO 19, na nimekuja kuchanja na nimeshachanja, najisikia niko sawa kabisa, sikuona madhara ya aina yoyote, na hata sasa hivi kama mnavyoniona niko sawa. Kwa hiyo mimi ninawashauri Watanzania wenzangu, kutokana na hali halisi ya mambo yanayoendelea, hasa maambukizi haya ya UVIKO 19, hususan wale ambao wanakutana pia na watu wengi, wafanyabiashara, watu ambao tunasafiri kila siku kwa ajili ya kazi za kujenga uchumi wa nchi. Ninawashauri Watanzania wenzangu tufanye maamuzi ya kuja kuchanjwa, kwa sababu ndio hasa mikakati mojawapo ya kupambana na hali hii inayoendelea sasa hivi. Kwa hofu wanawake wenzangu, kwa sababu tumesikia, tumefuatilia haya mambo kitaalamu. Unajua, jambo lolote upate ushauri wa kitaalamu, kisayansi, na usisikilize tu mambo watu wanayoongea mitaani, basi na wewe ukachukua hivyo hivyo ukafanya maamuzi ambayo pengine baadaye yanaweza kukuletea shida. Kwa mimi ninashauri wanawake wenzangu, hata wale ambao tayari wako kwenye umri wa hatarishi kwa mfano, tumefuatilia taarifa za kitaalamu. Tumeambiwa kwamba chanjo hii haina madhara. Haina madhara kwa wanawake, haina madhara kwa watu wazima, hata wanaume. Kwa hiyo, na hiyo ni ushauri wa kitaalamu ambao sisi tumeupokea. Kwa hiyo tumechanja. Kwa hiyo ninawashauri nao wakachanje ili kujilinda, hasa wanawake, kwa sababu tunakutana na mengi, tunalea familia majumbani huko. Kwa hiyo watu wachanje kwa ajili ya kulinda familia, lakini pia kujilinda we mwenyewe na kulinda taifa letu la Tanzania ambalo kwa kweli ni taifa changa. Kwa hiyo tuchukue maamuzi sahihi.
Madam samahani, labda kuna baadhi.